Mchezo ulivyokuwa.
Mchezo kama unavyoona kulikuwa kuna ushindani, tumejiandaa na wenzetu wamejiandaa, lakini kubwa tulisaka pointi tatu mchezo na matokeo matatu, draw, ku lose na kuwin. Lakini tumepata pointi moja, ndio matokeo tuliyostahili haya. Lakini pia tulikuja kwa dhamira kupata ushindi. Kama mlivyoona tumeshambulia, tumewazidi wapinzani, tuseme mpira una bahati na kama vile upepo. Wamepata goli, wamerejesha.
Ya, nataka nisikie kutoka kwako nahodha, huu mchezo kwenu ulikuwa na lengo gani?
Huu mchezo ulikuwa ni hasa lengo kubwa tulikuwa ni mchezo wa upendo. Tusogeza karibu, na huwa ni kila inapokaribia dabi ya Simba na Yanga, na sisi tunakuwa tuna maveterani Simba na Yanga tunakutana kama hivi. Lakini lengo pia ni kuweka umoja veterani yetu, kusogeza kuwa karibu, kuwa na urafiki. Kubwa sana ni upendo.
Nini kimefanya mpaka mchezo huu wa leo matokeo kuwa sare?
Matokeo kuwa sare ni kama nilivyoeleza hapo nyuma, imetokea tu lakini kwa sababu ya tumepata nafasi nyingi tumetumia moja. Endapo tungetumia zile zote sisi Yanga tungebuka washindi. Hapa nisema tuseme bad luck kwa sababu tumepata nafasi nyingi lakini hatukuweza kuzitumia.
Umalizaji wenu ulikuwa ni tatizo, shida kubwa ilikuwa ni nini?
Sio tatizo kama mnatengeneza nafasi nyingi, manake umalizaji ni mzuri. Striker anayepoteza nafasi nyingi ndio striker.
Nini sasa mnawaambia mashabiki zenu Young Africans?
Tunawaambia Yanga ni moto huu ulioko kule, Yanga yenyewe ndio moto uliopo veterani. Hii inatokea tu basi mbaya, ila waendelee kuipenda timu yao, wawe pamoja.
Tumalizie kwa matokeo haya yanaleta taswira gani kwenye mchezo wa tarehe 30 ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club?
Kwa aliyekuwepo uwanjani hapa anaona kabisa, hata tukihamia upande wa pili kule anaona kabisa Yanga wanakwenda kuifunga Simba, kwa sababu mpira uliopigwa hapa ulikuwa ni ulistahili, ni nafasi tu hazikupatikana.
Swali.
Sawa. Umuhimu wa kukutana kabla ya dabi yenu, mara nyingi mmekuwa mkikutana kabla ya mchezo wenu mkubwa kwa maana dabi ya Kariakoo. Nini umuhimu wa kukutana kabla nyinyi kama veterani?
Kukutana kabla tunaashiria kwamba kinachofanyika hapa kitakwenda kuwa zaidi ya kile kinachokwenda kukutana kule baadaye. Na ndio tulisema tulichokifanya hapa watu wa Yanga kinakwenda kuwa zaidi ya kule watakachokutana nacho wapinzani Simba hiyo tarehe husika.
Kwa wachezaji wa Young African wako wengi, tunaona wanafunga na staili zao za kushangilia tofauti tofauti. Kwa nini mmechagua staili ya Fiston Kalala Mayele?
Mayele habari ya mji nadhani unalijua, sio la kuelezea hili. Anaonekana kabisa Mayele kitu anachokifanya kweli kinastahili hata huku kupongezwa na kushereheshwa.
Tarehe 30 Mayele atatetewa?
Hilo sio niseme ni jibu. Hilo jibu.
Kwa nini ni jibu?
Mayele atatetema kwa sababu tunaona kasi yake, spidi yake, akili yake, nguvu zake kweli kwa pale wa kumzia Mayele mpaka sasa hivi sijaona.
Simba Sports Club wamerudi wanasema kwamba hasira zao za South Africa wanazihamishia huku. Nini unawaambia?
Mimi nafikiri kwa hasira zao wanahamishia huku. Ili waone hasira zao kwamba ni ndogo, watupe Orlando sisi Yanga. Waone atakachokipata ndio majibu ya kwao wao watakayoyapata.